Hapa anapokuonyesha mwewe ni katika moja ya fukwe za bahari ya Hindi, eneo la upande wa mkoa wa Lindi. Kwa taarifa yako sasa, mwewe ameruka kutoka jijini Dar es Salaam hadi hapa ili kukuonyesha hiki unachokishuhudia. Umeona? Huu ndio usafiri wao kila kukicha. Mtumbwi huu na mingine mingi ambayo haijasajiliwa ndiyo inayotumika kusafirisha abiria kutoka maeneo ya Kitunda na Mnali mjini Lindi bila hatari inayowakabili wakazi hawa. Kweli mwewe anapenda watu hawa wasafiri, lakini sio katika hali hii, kwani mwewe anajua mitumbwi hii haijasajiliwa, na hata kama imesajiliwa, hali hii haivumiliki, haivumiliki kabisa. Kwani analoliona mwewe hapa, watu hawa wanajitakia vifo bure. Lakini watafanyaje ikiwa hiyo ndiyo njia rahisi kwao ya kutoka sehemu moja hadi nyingine? Si masihara, watu hawa wako kwenye changamoto, kwani hata wanapopanda kwenye vyombo hivyo roho shika mkononi, tuku tuku tuku. Hebu watazame abiria hao, kwachu kwachu hadi kwenye maji. Je, ikitokea dhoruba kidogo hapo? Lakini kwenu watendaji wa mamlaka ya kudhibiti usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA, mbona kama mmevaa miwani ambao wakati kivuko hiki kisicho rasmi kipo mita chache tu kutoka ofisini kwenu? Jamani, hebu chukueni hatua kudhibiti hali hii ili kuepusha majanga zaidi kwa kuongeza maboti yaliyosajiliwa, ingawa nayo yana changamoto zake. Kutoka mkoani Lindi, mwewe amewaonyesha tu jukumu la kuchukua hatua kabla jua halijaachwa ni lenu. Yeye huyo anaenda zake.